Aidha, nimshukuru msanii Rayvanny kwa kuitangaza timu ya taifa Taifa Stars na pia kujitolea kutumbuiza katika ufunguzi wa mashindano ya AFCON U17. Hii ndio spirit tunaitaka kwa vijana wetu wasanii. Mheshimiwa Naibu Spika, Baraza la Michezo ya Taifa BMT litaendelea kusajili vyama na mashirikisho ya michezo, kuratibu na kusimamia ushiriki wa timu ya taifa katika mashindano ya kimataifa ikiwemo All Africa Games, Olympic na East African Community Games, na kutoa mafunzo ya utawala bora kwa viongozi wa vyama vya michezo na kuratibu chaguzi za vyama vya kitaifa kwa mujibu wa katiba. Mheshimiwa Naibu Spika, makadirio ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2019/20. Mapato. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2019/20 wizara inatarajia kukusanya jumla ya shilingi milioni 959,905,000 kupitia vyanzo vyake vinavyokusanya kupitia idara ya habari maelezo na idara ya maendeleo ya michezo. Aidha, kwa upande wa taasisi saba zilizo chini ya wizara, kiasi kinachokadiriwa kukusanywa ni jumla ya shilingi bilioni 37 milioni 324 804 elfu. Matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2019/20 wizara imetengewa bajeti ya shilingi bilioni 30 milioni 879 483 elfu. Kati ya fedha hizo mishahara ni shilingi bilioni 15 milioni 483 na 73 elfu. Matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 9 milioni 396 410 elfu na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 6 tu, bilioni 6. Kiambatisho namba 13 kinabainisha mgawanyo wa bajeti ya wizara kwa idara na vitengo, taasisi chini ya wizara na miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kutekeleza majukumu ya wizara katika mwaka 2019/2020, naomba sasa bunge lako tukufu liridhie na kuidhinisha bajeti ya wizara yangu kwa mwaka 2019/2020 ya jumla ya shilingi bilioni 30 milioni 879 483 elfu. Kati ya fedha hizo mishahara ni shilingi bilioni 15 milioni 483 na 73 elfu. Matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 9 milioni 396 410 elfu na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 6. Mheshimiwa Naibu Spika, mafanikio yaliyopatikana katika mwaka 2018/19 yalichangiwa pia na ushirikiano ambao wizara iliupata kutoka kwa wadau mbalimbali. Wadau hao ni pamoja na Jamhuri ya Watu wa China, Japan, Korea Kusini, Morocco, Norway, Sweden, Ujerumani na Urusi. Wadau wengine ni Umoja wa Mataifa, hususan Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, na Shirika la Kimataifa la Maendeleo la Japan JICA, pamoja na Umoja wa Ulaya EU. Wengine ni Azam TV, benki za CRDB na NBC, kampuni ya Coca-Cola, MultiChoice Tanzania Limited na Baki Africa, Shell Tanzania, kampuni ya bia Serengeti SBL, Sport Pesa, Star Times, IPP, Shabiby Line Bus Service, Clouds Media Group, Oxaf na wengine wengi. Kwa niaba ya wizara, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau hawa na kuwaomba kuendelea kushirikiana na wizara katika kuziendeleza sekta zake za habari, utamaduni, sanaa na michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, nawashukuru waandishi wa habari, wana michezo na wasanii kwa mchango wao katika kufikia mafanikio ya wizara. Aidha, ninaishukuru sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Press A kwa kuchapa hotuba hii kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, natoa shukrani zangu za dhati kwako binafsi na kwa Mheshimiwa Spika na kwa waheshimiwa wabunge kwa kunisikiliza. Hotuba hii inapatikana pia katika tovuti ya wizara kwa anwani ya www.habari.go.tz au www.wananchi.go.tz na www.tanzaniangovernment.blogspot.com. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono.